Ongoza njia bwana, ongoza njia, unaanza kunisumbua nini? Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeshaweza kuwasili eneo hili, na moja kwa moja nikuibie tu siri. Ehe, umeona hiki ni kinywaji anachokunywa yule mshenzi yule. Sasa leo nimekuja hapa kumnasa na nitaenda kumnywesha live bila chenga, na kama alikuwa anafanya uhuni basi leo anaenda kunaswa live. Na kameramani nimeambiwa anapatikana mtaa huu mtazamaji. Kameramani weka mfukoni, weka mfukoni kameramani. Hiki hapa mtazamaji, umeiona hii mpaka ina sealed kabisa, ina sealed kabisa, umeiona? Sasa leo anaenda kunyweshwa, yani iwe live bila chenga na namnasa. Angalia jicho kwanza lilivyopata hasira namna hiyo, alafu kameramani piga kwenze lipate hasira vizuri namna hiyo. Moja kwa moja tuko live. Kameramani shika shika, tunaenda live bila chenga na nimeshachangamka, nimeshachangamka. Onyeshe buti, nitakaenda kumkatia nimtegulia kidevu chake huyu mshenzi anajifanya anakunywa kevanti, huni mtupu. Sasa ngoja nende kamnase moja kwa moja. Umeona wananchi hao wamenipokea kwa shangwe. Wananchi hao wamechekelea vizuri kabisa, wamenipenda mimi, wamesema wananchi, umeona wamependekeza akina mama kwamba mimi naonekana gwiji na wanichague mimi niwe mbabe wa mtaa huu. Mtu yoyote akileta jeuri basi mimi naweza kumkafua moja kwa moja. Na umeona hawa mama wameweza kunipongeza mimi, wamesema niwe balozi hata wa mtaa huu ili kusudi niweze hii barabara yote hii itaweza kuwekewa lami, na nimewaahidi watachangisha changisha hela kwa sababu mimi nimepanga chumba cha bei ndogo kabla ya kazi. Umeona sasa wananchi hao wamenipokea. Mimi ndo mgeni rasmi, mimi ndo mgeni rasmi na nimefika hapa, wake za watu wote wamenichekelea, wamesema mimi nina kamuonekano kazuri, kwa hiyo ninaweza kupewa hata mke wa bure. Kwa hiyo moja kwa moja tumeanza ripoti zetu, napita kama gwiji na nesa nesa namna hiyo. Watu wote wana maoni mazuri kuhusu mimi na wamenichekelea, wamenipenda. Umeona wananchi kama hao wamefurahikiwa. Bana, mambo vipi?
Unyama.
Kama kawaida.
Unyama.
Wanakuita nani?
Chula mtumbadi.
Unaonaje ripota wa serikali kuweza kuwasili maeneo haya, unanionaje?
Ah, fresh tu.
Au sio? Nimekuja kumnasa yule kenge anajifanya kameramani, sogea muonyeshe. Huyo ni mwananchi, huyo ni mwananchi na yeye amependekezwa na mimi kujinadi sera zangu baada ya kuingia mtaa huu. Nimekuja kumnasa yule bwana mkubwa anakunywa mapombe. Unadhani nimfanye nini?
Ah, chochote kile unachoweza wewe mfanye tu.
Umeona bwana mkubwa amesema yule ni mshenzi, niweze kumkata vidole vyote vya miguuni na mguu wake uwe kama ngumi namna hii. Umeona amechekelea, maoni yake ni mazuri kweli kweli na ameweza. Umefunga mheshimiwa?
Aduh bobo.
Sijafunga.
Amesema amefunga lakini hawezi kuendelea mpaka jioni, na hapa alipo yuko ndembe ndembe kabisa, miguu yake imelegea kwa sababu ya kufunga muda mrefu, hajazoea. Umeoa?
Ah, sijaoa.
Amesema ameoa na ana watoto wanne na wengine walikufa usiku juzi kwa sababu njaa ilikuwa inauma. Ehe, umeona mheshimiwa anapata diko hapo, anapata diko. Ngoja tusimsumbue bana. Vipi hali? Salamu alaykum. Bismillah. Ehe, huyo ameshindwa kujibu, huyo sio Muislamu. Huyu anaonekana kweli huyu sio Muislamu. Unaona boli linaendelea hapo, watu wanaendelea kupasha, lakini mimi nikiwa kama gwiji nisibishi hodi, nibishe hodi, mimi mwanamke napita tu moja kwa moja na naendelea kujinadi, naendelea kupita pita tu. Ehe, umeona huyu na yeye ana maoni bana. Vipi hali?
Mambo poa, shwari.
Shwari, unaitwa nani?
Mimi naitwa Milanda.
Unafanya kazi gani?
Ah, mimi mzururaji tu, si unajua watu wa mjini.
Umeona amesema anauza ufu wa punda, ufu wa punda ule ambao umeoza na anauza huyu. Ukiona umekula supu inauma tumboni, ni huyu bwana anajumulisha. Bana, vipi hali?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Wanakuita nani?
Ah, naitwa Abu.
Abu.
Eh.
Umeona amesema ni mwanne, ni mwanne huyo ameweza kutoa maoni yake bana mkubwa. Mtazamaji, nimekuibia siri. Umemuona mshenzi yule, mshenzi mwenyewe yule pale, mshenzi mwenyewe yule pale. Bwana mkubwa, mimi nimekuja kumnasa huyu kenge anajifanya na kunywa konyagi, huyu ni mshenzi hana lolote. Bwana mkubwa, ili nipate hasira nipige kwenzi mbili kichwani hapo.
Aduh bobo.
Ehe, safi safi, nimeshapata hasira. Kameramani njoo njoo. Huyu mshenzi hawezi akanywa konyagi. Unakunywa konyagi we kama nani? We bwana mkubwa, nipishe, pisha hapo mtumiwa, we pisha hapo wewe. Nyinyi ni akina mama tu. Wewe bwana mkubwa, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, tunaondoka serikalini. Huwezi ukanywa konyagi. Unafundisha nini jamii? Anakunywa, angalia lilivyolegea. Macho yake yamelegea kwa huyu mtuhumiwa anamchukua kiurahisi.
Onyesha watu, onyesha watu wamefurahika mimi kuweza kuja kumnasa. Wewe bwana mkubwa, tunaondoka kwenda serikalini. Anakunywa konyagi, anakunywa Keivanti, mwisho vivi nini?
Baba vipi? Vipi? Unasema vipi ndugu yangu?
Unaharibu kizazi cha siku hizi. Watu wanajifunza nini kupitia wewe unakunywa konyagi? Angalia miguu yake imelegea. Ya. Wewe bwana mkubwa, tuondoke. Wewe unaenda serikali.
Vipi ndugu yangu? Yeah?
Kameramani yuko wapi?
Vipi?
Nani? Amna kaka, nilikuwa nimekuja tu kuja kuongea ongea hapa.
Sasa mbona unifuata mwilini ndugu yangu?
Sasa nisamee tu, mimi naondoka zangu. Nilikuwa nimekuja kuulizia ulizia tu watu. Amna, mimi yani nilikuwa nimekuja kuigiza tu hapa, nilikuwa naulizia ulizia tu hapa, lakini mimi hapa basi tukae tu hapo tuongee. Umeona kameramani nani? Upande huo haujavimba huko. Upande huko haujavimba huko. Tumwache au tuongee naye?
Tunaendelea kumkamua kama tuendelee.
Tuendelee. Bwana mkubwa, naomba nipige ngumi kichwani hapo nipate hasira nimrudie. Piga tu, piga piga tu. Piga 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 hapa. Namna hiyo nimeshapata hasira moja kwa moja live bila chenga na narudi tena pale. Huyu ni mama tu, huyu ni mama hawezi kunifanya lolote.
Bobo wagye paa bi
Leta konyagi ile, leta konyagi yule. Huyu mchenzi anajifanya anakunywa. Leta hii hapa leo anaenda kunyweshwa live na siogopi kwa lolote. Huyu ni jibwa, ni jibwa kama majibwa mengine na naenda vile vile. Uwezi ukanitufua, unamtufua afisa, unamtufua ripota wa serikali wewe. Wewe ni hovyo hovyo, umeona alivyonyong'onyana pua yake kama nundu ya nguruwe. Bwana mkubwa, toeni mpira huko. Moja kwa moja na siogopi lolote, siogopi lolote. Nani? Kameraman sogea kidogo. Unajua huyu jamaa hataki kutaniwa sana. Bwana mkubwa, jamani samani kwanza nimekufuata bila taarifa, lakini nitaka tuongee tu kawaida. Nitaka tuongee tu kawaida.
Tuongee nini? Tuongee nini?
Tuongee tu kawaida kwa sababu wananchi na mashabiki zako wamenituma mimi kama Matombolonyo, mimi kama ripota wa mchongo, mimi kama ripota wa serikali, nimeaminiwa na serikali kupitia vijana wanaofanya ushenzi na uhuni kwa ajili ya kupotosha jamii, niwaweke sawa.
Nini?
Nimetumwa nije nikuulize wewe, pombe hizi unakunywa kweli au unadanganya watu?
Nakunywa kweli, kwa nini sinywe?
Unakunywa kweli?
Eh, nakunywa.
Kameramani sogea kidogo tuchukue mpaka hapa. Yaani hizi mtazamaji, umeona hii pombe? Umeona hii pombe ina sildi. Kameramani onyesha vizuri. Umeona ina sildi yake kabisa. Sasa nataka akainywe hapa hapa na ripoti iliyokamilika niweze kuipata. Baada ya kunywa, huyu bwana mkubwa, mimi ninavyohisi, huyu bwana mkubwa akinywa konyagi au akinywa Keivanti anaanza kulegea miguu yake, baada ya hapo anaenda kuitapika. Sasa kabla hatujaendelea na interview, nataka anywe hapa hapa, wananchi wote washuhudie. Anywe hapa hapa, baada ya hapo ndo tuanze kuhojiana. Kama atalewa aanze kulegea, tujue hapa hapa. Haya bwana mkubwa, kazi hii hapa. Kameramani muonyeshe.
Wewe kaka nakushinda kaka kadogo. Yaani haka ndo nashindani.
Msikilize, msikilize, amesema haka kadogo. Nataka anywe hapa hapa nikiwa kama balozi wa vinywaji, nataka tuone. Tuone hapa hapa. Bwana mkubwa, nataka unywe hapa hapa. Kameramani muonyeshe vizuri. Namna hiyo. Nataka Amefungua, amefungua. Huyo hapo.
Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Unataka nini kingine?
Umeona sasa jizi lenyewe hilo hapo, na ripoti inaenda kukamilika muda sio mrefu, kwa sababu serikali wamenituma mimi nije kumwangalia huyu bwana kama anakunywa kweli, basi niweze kumpeleka kule, kwa sababu ataumwa mapafu huyu kenge, afu serikali hatuna hela.
Bobo wagye paa bi pii.
Lakini kama hanywi kweli ni mwache. Sasa amekunywa kweli, na nikuibie tu siri mtazamaji, huyu bwana mkubwa kumbe linakunywa kweli. Sasa kama linakunywa kweli, ngoja tumuulize kiustaarabu, ngoja nimuibie siri mtazamaji kidogo. Nikuibie tu siri mtazamaji kidogo. Umeona jicho langu hilo limepata hasira, na ile ngumi aliyonipiga naenda kurudisha sasa hivi, na alitoa meno yake matatu live bila chenga. Ehe, bwana mkubwa, samani kwanza tulitaka tujue vitu viwili vitatu kuhusiana na hii content yako ya kunywa pombe. Hiki ni kipaji au ni ulevi?
Hiki ni kipaji, sio ulevi.
Na baada ya kunywa hapa haijawahi kukuletea shida?
Hamna.
Eh?
Hii ni starehe yangu.
Starehe yako.
Yeah.
Na baada ya kunywa namna hii kinachofuata ni nini? Yaani baada ya kunywa namna hii, kwa sababu tunajua ukichanganya kidogo, kuna wengine hata nusu wamalizi, akichanganya tu kidogo, kinachofuata pale ni kulegea, mwisho wa siku anaweza akazima kabisa. Sasa wewe inakuwaje baada ya kunywa hii kavu, kinachofuata kitu gani?
Yaani hapa nikinywa hapa nimeshakunywa naendelea na mambo yangu.
Au haulegei miguu kudondoka na nini?
Yaani hapa nishakunywa, hapa niko safi, hapa naondoka naendelea na mambo yangu.
Na wataalamu wa afya hawajawahi kukuita kukushauri chochote kuhusiana na hii content yako ya kunywa namna hii kwamba unaharibu afya yako labda?
Sasa wataalamu wa afya ni mpaka niumwe ndio tena kushauriwa. Mimi nakunywa kwa sababu ni starehe.
Na huhofii labda kwa upande wa familia yako, labda tuseme tu labda upande wa familia yako wanazungumza nini kuhusiana na wewe unywaji wako wa pombe namna hii?
Sasa familia yangu haiwezi kunisemea mimi maisha yangu. Hii ni starehe yangu, sio familia. Hii nakunywa mimi.
Na una familia labda wazazi, mke pamoja na watoto?
Watoto nao, familia nayo, wazazi wote wapo.
Mke una.
Mke sina.
Na ulikuwa huna tangu mara kwanza au umeshawahi kuoa mkaachana?
Ya, niliwahi oa tukaachana. Niliwahi kuishi na mwanamke tukaachana.
Na sababu ilikuwa nini? Au sababu ilikuwa baada ya kuona unakutumia vinywaji hivi?
Hapana, hapana.
Sababu nyingine tu.
Sababu zingine tu.
Nje ya kufanya hivi, tunategemea mtu ukiwa unafanya hivi basi wewe ni mlevi wa kupindukia, labda unalala baa, ndio maana una uzoefu mkubwa wa kunywa namna hii bila kuchanganya kitu chochote. Nje ya kunywa kama namna hii, wewe ni mtu wa pombe sana au?
Hapana, mimi sio mtu wa pombe, ndo kama hivi nikinywa naendelea na mambo yangu. Huwa siwezi kwenda baa, kwa sababu mimi siwezi kunywa pombe taratibu. Mimi ukiniletea na kunywa, nikinunua nafungua na kunywa naondoka.
Na hizi mpaka ziwe ngapi ili ulewe kabisa? Yani, mpaka ziwe ngapi?
Hizi 8 9.
8 9 ndo unalewa.
Kwa haraka asilewi na penye haba 8 9 nashtua.
Hatari sana. Labda mpaka sasa hivi kwa sababu tumeona unatumia makampuni kama matatu au mawili, Konyagi, Keivanti, hizi bia za kawaida hizi sijaona mara nyingi sana uzitumie. Je, haujapata ubalozi kwenye Double Kick, Konyagi au Keivanti baada ya kuonekana unatumia vinywaji ambavyo wao wanavitengeneza kwa namna hii? Hujapata ubalozi kwenye kampuni lolote?
Labda kwa sababu kama hivi nyewe mnakuja mnaona mnadhihirisha kwamba anakunywa labda, lakini labda wenyewe hawaamini kama anaweza nikanywa kweli. Labda wanaona kama huyu anakunywa anafanya kama hivi, ukija nikinywa naona labda huyu anakunywa kweli.
Dai bana, hongera sana. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina nifanya nijiulize vitu vingi sana. Ukishakunywa hivi, kwa sababu tunajua hii zina alcohol nyingi sana. Kuna dawa yote unatumia labda ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kukutokea kwa baadaye?
Kama madhara labda mengine, lakini sio pombe. Yaani pombe la madhara?
Pombe ina madhara?
Mimi sijui, mimi na mwaka wa 8 sasa hivi nakunywa hivi.
Ah, okay. Ya, mtazamaji umeona huyo, majina yako kamili wanakuita nani?
Majina yangu wanaita Tonie Professor.
Na unajua kuna watu wengine wanatamani kukupa matangazo lakini wanadhani kwa content ulionayo inaweza ikawa ngumu kufanya promo ya kitu ambacho wao wanahitaji. Je, kuhusiana na hilo unazungumzia vipi? Uko tayari mtu akikupa tangazo lake lolote nje ya karakta yako ya unywaji wa pombe au kufanya kushuti unaonekana unakunywa pombe, unaweza ukapush tangazo lake mtu yoyote ambaye anakuangalia?
Napushi vizuri sana kwa sababu tangazo ni vile makubaliano yetu yanavyoenda. Hivi nakunywa ni starehe yangu, lakini kama akinywa naweza nikanywa hata kistaarabu ama nisinywe kabisa.
Na mpaka sasa hivi umeshapiga matangazo mangapi kwenye kampuni kubwa kama vile Konyagi, Keivanti pamoja na Double Kick?
Na Smart Jini na Life na vipombe pombe vingi nimevinywa mpaka vibiabia, vienking nini ya.
Okay, hongera sana. E bana, kwa mtu ambaye anatamani labda nje ya hii issue unayofanya, wewe ni mwigizaji pia?
Ya, naigiza.
Eh? Na hata kama kuna mtu mwingine anahitaji ya kutumia katika series au movie yake, ukiwa kwenye sekta kama ya mlevi au character ya ulevi, uko tayari?
Ya, naigiza. Hiyo naiweza vizuri sana.
Au sio?
Ya.
Na pia na kama issue ya biashara yoyote, mtu labda anatamani ufanye nini kuhusiana na hicho ambacho unakifanya. Kuna watu wengine wanadhani kukupata inakuwa ngumu sana. Je, hiyo kupatikana kwako ni ngumu sana, labda upo chini ya management kwamba kuna ugumu wa kukupata watu?
Hapana, mimi niko open tu, account zangu zipo. Mimi natumia majina yangu Tonie Professor. Twitter, TikTok, Instagram, YouTube. Yeah, natumia Tonie Professor.
Okay. Na la mwisho, labda mtu akitaka kukupata lazima akutembelee kwenye peji zako au hata unaweza ukatutajia namba yako ya simu mtu akakupigia moja kwa moja?
Mtu hata akija kwenye page yangu mimi, mtu akini DM ni mwepesi sana kujibu. Yaani akinifuata tu hata akini DM tu ananipata.
Kwa sasa DMs wapi? Instagram au TikTok ambapo ni haraka sana kujibu?
Kote. Yaani mimi Instagram na TikTok ni mitandao ambayo muda wote niko nao mkononi. Yaani ni chap.
Au sio?
Yeah.
Da, mshikaji bana Tony Professor huyo hapo ametupigia hii hapa konyagi hii hapa, nimekuja nayo, sema sikuonyesha, nitaweka tu kipande kidogo, labda wakati nainunua nitaweka hapo ili uweze kuiona, lakini mshikaji ameweza kuikata, na nadhani hii ni fursa ya nyinyi wafanyabiashara wakubwa, wamiliki wa makampuni kama haya, kuwatumia vijana kama hawa wenye talenti zao, kwa sababu hiki ni kipaji halisia. Mwenzangu na mimi ukijaribu, basi wanaweza kukukuta umevua nguo na mwisho wa siku unasubiri kushenyentwa. Kwa hiyo tutumie watu kama hawa kwa ajili ya kutangaza biashara zetu, tusisubiri watu wageni. Au unasemaje mzee?
Kweli kabisa.
Na la mwisho kabisa bwana, mimi nimekuja hapa mheshimiwa kumhoji, lakini bwana mkubwa mshika hii weka huko. Mimi ni kama bana, mimi ni afisa, nje ya uafisa ni ripota, nje ya uripota bana, mimi ni mpelelezi mdogo mdogo au mchunguzi mdogo mdogo wa kudhibiti masuala haya, kwa sababu wewe tumeshaona wewe huna mchango wote katika hili taifa, na wameniagiza wataalamu wa afya nije nikukamate wewe bwana mkubwa, niondoke na wewe, na wamesema kabla hatujafika polisi uweze kwenda wameniagiza kabla hujafika kule polisi niweze kuitegua hii miguu yako, baada ya hapo niweze kukupeleka kule makao makuu wakakubane hivyo vidole vyako hivyo ili uweze kusema ukweli kwa nini unakunywa pombe.
Bobo.
Haya, muda wa kazi wewe kazi unafanya saa ngapi wewe?
Mimi hata nikinywa pombe nafanya kazi tu.
Umeona, amesema yeye akinywa pombe hafanyi kazi, anachokishinda anakifanya ni nyeto tu. Kwa hiyo sasa tuna taifa linaenda wapi kama mtu akilewa anaanza nyeto na kuanza kuiba madukani? Na hizo pombe unazokunywa unazitolea wapi?
Nanunua madukani.
Umeona, amesema ni wizi tu. Kuna wale vishando wanapitaga wanavunja maduka, kwa hiyo ndo wanawatuma wakaibe zile konyagi na vinywaji vile, wakishaiba mwisho wa siku yeye ndo anamletea na anakunywa. Na baada ya kunywa, wewe unasema ufanye kitu chochote, labda dawa yote kutumia.
Sifanyi kitu chochote.
Umeona, ameanza kulegea hapo alipo, kwa sababu kale kapombe alikokunywa nimembana hapa na ninafanya ka interview kawe karefu. Amejitetea hapa kwamba akinywa anajiingiza kidole hivi mdomoni ili atapike. Sasa hapa hakuna kutapika, na wamenielekeza hapa kwa sababu watu wengi wanakuwa wananitufua tufua, nikienda kuwanasa wananishindwa, wananishinda, wananitufua, wananipiga. Sasa bwana mkubwa kwa kuwa ameshakunywa miguu yake imeshalegea, sasa hivi kinachofuata ni kukongoa tu humu kwenye magoti ili alainike vizuri na kwenda naye moja kwa moja lock up. Kwa hiyo nikuibie tu siri mtazamaji, huyu mheshimiwa nikiwa kama Prosecutor General, mimi ni Koplo, sasa hivi nimebadilisha jina naitwa Koplo na naitwa Koplo Matombolonyo, nikuibie tu siri. Na bwana mkubwa sasa hivi nitaenda kwenda naye. Bwana mkubwa, unazungumziaje tamko la serikali kwamba wewe ushikwe ukahojiwe na Wizara ya Afya? Kwa nini unatumia Keivanti? Kwa nini unatumia konyagi bila mipangilio mizuri? Unakunywa yote, uone kama ukifa wewe ni nguvu kazi ya taifa imepungua? Uone kama hilo ni kosa hilo?
Sasa wangefunga viwanda, za viwanda vipo kwa ajili ya nini?
Umeona, amesema kwamba yeye haogopi lolote, anasema hata jeshi la polisi aliogopi, anasema haogopi hata kwenda serikalini. Sasa kama haogopi, mimi nitakuwa wa kwenda namkanyaga kwanza kabla ya kwenda onyesha, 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 sija akasema namuogopa. Kabla ya kwenda namkanyaga namna hii. Baada umeona ametulia, huyo ni mama ameweza kufurahika na huduma yangu ya kuweza kumkanyaga mguuni kama hivyo. Ehe, japokuwa pale amenivizia mtazamaji. Sasa bwana mkubwa, tulikuwa tunakuomba bwana mkubwa, tuondoke sasa hivi, muda umefika kwa ajili ya kwenda kueleza Watanzania twende jeshi la polisi. Twende jeshi la polisi. Tunaenda jeshi la, ameshalewa bwana mkubwa, limeshalegea alipo nyanga nyanga tayari. Kumbe bwana, mliokuwa mnakuja kumuhoji anaonekana hajalewa, anakunywa zile Keivanti. Mlikuwa mnakosea, mnamwachia muda mfupi huo huo anaenda kutapika. Sasa kama anatapika bwana mkubwa leo hatapiki, na unaona miguu yake imelegea. Umeona tayari. Huyu ni bwana mdogo, umenitufua pale. Sasa kama umenitufua, we tunaenda. We tunaenda. Nani bwana mkubwa? Subiri. Tunaondoka. Kumeanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka. Onyesha majirani waliokuja kushuhudia huu mtiti, onyesha. Onyesha majirani hao ninavyoenda kumchangamsha. Kameramani rudi huku nimtoe damu huyu kenge. Haya bwana mkubwa, onyesha, ongoza njia, ongoza njia bwana, ongoza njia. Unaanza kunisumbua nini? Kameramani twende, twende, wewe unaondoka, wewe unaondoka, wewe unaondoka. Hawezi kunishinda, nimeshalewa. Ameshalewa, hawezi kunishinda.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.